Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Daktari Chikalamoto. Tunaendelea na tiba mbalimbali, tunaendelea na mazungumzo yetu, elimu mbalimbali ambazo zinatunufaisha na zinatupa faida na tafsiri mbalimbali katika maisha yetu ambayo tunaishi kila siku, kila siku ambayo tunaishi. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa pamoja daktari wenu Daktari Chikalamoto, kwa sababu elimu ninazowapa ni elimu ambazo zimekuwa na faida na mnanirudishia mrejesho, na mimi zinanipa nguvu, wa kuendelea kupambana, kuendelea kuwaletea elimu mbalimbali. Na hizi elimu zimekuwa ni elimu ambazo zinaibua mambo mengi sana. Yaani watu wananipa kutokana na vitu wanavyoniuliza na kutokana na maswali wanayoniuliza, yananipa upana wa kuendelea kuipanua hii elimu na kuifanya hii elimu iwafikie watu katika mlengo mbalimbali. Kwa hiyo maoni yako wewe ni muhimu sana kwangu. Maoni yako ni muhimu sana kwa sababu yananifanya napata kuitanua elimu yetu. Kuna vitu ambayo vingine kumbe vipo vinawagusa watu, natakiwa nivielezee, na kuwa ninapopata maoni yenu naviweza kuviweka hivi vitu kutokana na jinsi ninavyovitambua. Sasa basi, siku ya leo ningependa nizungumzie kwenye elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto. Kuna watu wanakutana na hii ndoto. Hii ndoto ni ndoto ambayo unapokutana nayo ndoto ya namna hii, naomba chukua hatua haraka sana. Nasema uchukue hatua haraka sana kwa sababu gani? Unaweza hayo maisha uliokuwa nayo hapo ndiyo yanayohakisi hiyo ndoto. Sio inaweza, yani hayo maisha uliokuwa nayo ndiyo yatakuwa yanaakisi ndoto. Hiyo ndoto ni ndoto gani? Mtu unapoota ndoto katika ulimwengu wa ndoto kwamba umepotea, uko usingizini, unaota umepotea, ulikuwa unaenda sehemu fulani, ulikoenda umepotea, unako ukujui, ulikuwa labda unajua kabisa mimi natoka hapa naenda sehemu fulani, lakini baada ya kwenda kule sehemu unaenda sehemu sio, na ukahisi kwamba mbona nimepotea, huku nilikokuja sio. Au umetoka huko ulikokuwa umeenda umefika salama, unaporudi umepotea. Hiyo nataka kuweka wazi hiyo katika ulimwengu wa ndoto. Unapoota katika ulimwengu wa ndoto kitu kama hicho, inatakiwa haraka sana iwezekanavyo tambua hayo maisha uliokuwa unaishi sasa hivi, muda huo, maisha yako hayo, mwenendo wako si mwenendo mzuri. Inatakiwa ubadilike haraka sana, kwamba unaenda kuteketea, unaenda kupotea. Ina maana kama ulikuwa una mashirikiano na mtu kibiashara, kama ulikuwa una ushirikiano na mtu kwenye jambo gani, yani wewe unapoota ndoto hiyo ujue sasa naenda, ndoto hii ina ishara ya kwamba naenda kuharibikiwa, naenda kupotea, naenda kupoteza haya maisha niliyo nayo sasa hivi, ninayopambana nayo sasa hivi. Hii njia nayopita ni njia ya kunipoteza, ni njia ninayokwenda kupotea, ni njia ambayo ninaenda kuharibikiwa. Kwa hiyo badilisha mfumo wako haraka sana, urudi kwenye njia nyingine. Ninasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa amejiingiza kwa wakati huo kwenye jambo hilo. Sasa atapata taarifa kwa njia gani? Inabidi aletewe taarifa na malaika wake katika ulimwengu wa ndoto. Sasa unapo sasa letewa ndoto umepotea, ina maana tayari unakumbushwa kwamba maisha hiyo, biashara unayofanya, huyo mtu unayeshirikiana nayo kwenye biashara, huyo mtu ambaye una ushirika naye wa kimahusiano, kimapenzi, huyo mtu ambaye unataka kumuoa, huyo mtu ambaye anataka kukuoa, huyo mtu ambaye amekushirikisha kwenye jambo lako si mtu mzuri.
Baadaye utakutana na changamoto nyingi katika maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndoto inakuja kukupa taarifa ili ubadilike, ili upite njia ambayo itakuwa ni njia yenye kukukomboa, ni njia yenye kukutoa kwenye hayo matatizo. Kwa hiyo naendelea na ile nani yangu ya siku zote kwamba tuwe wepesi wa kuthamini ndoto, tuwe wepesi wa kukumbuka ndoto. Kama unasahau ndoto, jua hicho ni kikwazo. Kama ukumbuki ndoto, jua ni kikwazo. Hebu nitafute nikutengeneze ili unapokuwa unaota ndoto uwe unazikumbuka, kwa sababu ukishakumbuka ndoto ndio utaweza ukatekeleza kile ambacho umepewa tahadhari katika ulimwengu wa ndoto. Kwa kama ukumbuki ndoto utatekelezaje? Lakini ili uweze ukakumbuka ndoto inatakiwa ukumbuke ndoto ndio utekeleze kile ambacho umepewa tahadhari katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukiota umepotea katika ndoto, badilisha mfumo wako wa maisha. Kuwa na tahadhari na maisha yako unayoishi kwa muda huo. Nafikiri mtakuwa mmenielewa kwa uchache kwa hicho nilichowaelezeni. Naombeni tu ushirikiano wenu, muendelee kusubscribe hizi chaneli zetu ili tupate nguvu ya kuweza kuwaleteni darasa na mpate elimu mbalimbali. Na kila elimu inapokuwa inakuijia ukiwa umesubscribe, unaipata elimu kwa usahihi kwa wakati. Kwa hiyo asanteni sana ndugu zangu, na kama utakuwa una shida yoyote piga namba ya simu hapo chini, utapata kile unachokihitaji, utaweza kunipata na nikakufafanulia kwa lolote lile litakalokuwa linakutatiza katika maisha yako. Asanteni sana.